Waswahili wanasema jela jeraha, ubaya ubayani. Kwa nchi nyingi za Kiafrika, jela ni mahala ambapo hakuna ambaye yupo tayari kuingia na kuona ndugu zake wa karibu wakipelekwa kutokana na mazingira mabovu na mateso yaliyopo huko. Sasa hebu vuta picha, magereza wanatoa tangazo kwa umma kwamba wanataka watu kama 200 hivi kwa ajili ya kujitolea kwenda jela kwa hiari yao japo kwa siku 3 tu. Unadhani kibongobongo nani atajipeleka? Sasa sikia hii, watu zaidi ya 600 nchini Uswisi wamejitokeza kufungwa gerezani kwa hiari yao, ikiwa ni majaribio ya gereza jipya la Zurich West lililopo katika kitongoji cha Canton jijini Zurich ambalo linatarajia kufunguliwa rasmi. Kujitokeza kwa watu hao kumefuatia tangazo la gereza hilo kutaka watu 241 wajitokeze kwa hiari yao na kufungwa kwa muda wa siku 3 ikiwa ni majaribio ya gereza hilo jipya kama mbinu ya kuangalia dosari za kiusalama zilizopo kabla ya wafungwa halisi kuanza kuingizwa katika gereza hilo. Ni story hiyo ya gereza jipya pale nchini Uswizi, na hapo tunaona zaidi ya watu 241 wamejitokeza ili kufungwa kwenye gereza hilo jipya. Na hapa nasoma baadhi ya comments za wadau. Huyu hapa anaitwa Engineer Ntale anasema hao si wanajua ni bata tu huko, alafu anacheka. Huyu hapa anaitwa Bunchu Josephat anasema Segerea, Ukonga na Keko ujichanganye. Jichanganye tu utakutana nacho. Huyu hapa anaitwa Beach Boy Official anasema yani ingekuwa huko ningebaki hata ningeiba hata kuku ili niende jela, alafu na hama huku nikiulizwa nasema nimehamia gerezani. Huyu hapa anaitwa Jerome Sherima anasema gereza liko town kabisa, hawahitaji watu wa taifa la mbali, niende. Hao ni maoni ya wadau wa Insta kuhusiana na story hii ya Swiss kutafuta watu kwa ajili ya majaribio ya gereza jipya. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Ink Media, Instagram, TikTok at Ink Media, YouTube channel at Ink Media, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali. Na pia tunakaribisha kwa ajili ya matangazo na punguzo la bei kwa msimu huu wa Valentine. Msimu bado unaendelea, bado ni mwezi wa wapendanao.